Kwanza mnatumianga nyumba yangu kila siku kwa sherehe, mnafaa kulipa mimi hapa saa hii kabla sijatoka. Bas, gavana wa eneo hili rafiki yangu Gavana Koti Moja, governors wenzangu ambao wamekuja hapa kutoka West Pokot na Bomet, wajumbe wakiongozwa na mjumbe wa hapa Mheshimiwa DK na Mheshimiwa Sudi na Mheshimiwa Didmas na Mheshimiwa Wamumbe na Mheshimiwa Wainaina, MCAs wetu wote na viongozi wa eneo hili lote la Uasin Gishu na wakaaji wa Moi's Bridge. Bwana asifiwe. Hebu tusalamiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Mtulie. Bwana asifiwe. Bas, mimi nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya wakaaji wote wa Elgeyo Marakwet County kutoa pole zetu kwa wale waathiriwa wetu ambayo walipata janga la moto hapa Moi's Bridge. Wakati ilifanyika, sisi kama magavana huwa tunapigiana masimu wakati tuko na janga, na wakati huu Mheshimiwa Koti Moja akatupigia akasema ako na janga. Sana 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 mimi pia huwa nakuwa na janga na Mheshimiwa Kachapin huko Kerio Valley, hawa pia huwa wanakuja kunisaidia pale. Kwa hivyo wakati walisema leo tunakuja kusaidia wenzetu hawa wanabiashara walihangaika, tumesema tunakuja leo kuwa support. Kwa hivyo tunasema pole, pokea pole yetu kutoka Elgeyo Marakwet na ile mkono tutaleta hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki kwa biashara zenu irudi mahali ilikuwa. Kwa hivyo kwa wakaaji wa eneo hili nawashukuru kwa kutupokea na niwaeleze muendelee kufanya kazi pamoja na viongozi wenu. Huyu gavana wenu nimeona mikakati ameweka kwa Uasin Gishu, tunamtakia kila laheri, kwa sababu huyu gavana Koti Moja akisucceed, watu wa Uasin Gishu wote wana succeed. Huyu mjumbe wenu anaitwa DK akisucceed, nyinyi wote Wasoi mna succeed. Kila mmoja wetu, Sudi akisucceed huko Kapseret, wote watu wote wana succeed. President akisucceed kwa Kenya, Kenya yote tuna succeed, ama namna gani? Kwa hivyo umoja ni kitu ya maana sana. Nataka tu niwaeleze pia ya kwamba sisi kama viongozi na wakaaji wote wa Kenya, hata hapa Uasin Gishu, tuko na jambo moja ambayo inatukera kama Wakenya, na jambo hilo ni unemployment ya vijana wetu ambao wanahangaika bila kazi. Na nataka niwaombe hivi, vijana wako wengi kuliko vijana wa China, kidogo tu waingie kwa maendeleo, tubadilishe uchumi ya Kenya. Na kazi hiyo ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wote wako na ujuzi, na akishakuwa na ujuzi anajenga Kenya. Badala ya kuandika kitu mbaya kwa social media, atakuwa na market vitu zake mwenyewe, ila amefanya kwa mikono yake. Tupendue vijana wetu wote wafanyie Kenya kazi. Kwa hayo mengi nasema asanteni na poleni tena kwa waathiriwa.